Naam, mwingine anasema sisi hapa UK hatuoni mwezi kikawaida kwa ajili ya hali ya hewa ya hapa, lakini siku hizi wengine wanatizama kwa vyombo maalumu kuona mwezi. Sasa hawa wataalam wanasema mwezi haiwezekani kuonekana leo, lakini Islam Channel ya hapa inatangaza sikukuu kesho kwa vile wanafata Saudia. Je, inakuwa katika hali kama hii inakuwaje? Je, inakuwaje katika hali kama hii? Kwani kuna baadhi ya watu hawafuati hiyo Islam Channel na wanaendelea kufunga kukamilisha kwa vile wataalamu wamesema haiwezekani kuonekana mwezi leo. Kwanza utapomjua mtu yote kwamba hafati muandamo mwezi wa nchi ile, basi hutakiwi kufuata habari yake, kwa sababu msimamo wake tayari ni kwamba hafati mwezi wa nchi aliyo, anafata Saudia. Ndio aghlabu wanafata upote, wanasema hiyo kufuata upote ni madai tu, lakini watu wanafata Saudia. Ni wachache ambao kwamba wanafata upote, wengi wanafata Saudia. Na ikitokea mtakumbuka, kwanza turudi nyuma huko siku za nyuma, wale ndugu zetu wa Kiansari kule Tanzania siku zote walikuwa wanasema kama mwezi ukienda popote utaonekana, utafuatwa. Mwezi ukienda popote utaufuata. Haya, ikatokea kipindi miaka iliyopita miwili mitatu nyuma, mwezi umeonekana, nafikiri mwaka jana mwaka juzi umeonekana West Africa. Hawakutaka kuufuata, na shekhe wao akatoa mkutano mkubwa akafanya, akatoa sababu zile zile ambazo kwamba tunaelezea kila siku na hawazitaki, lakini mara hilo alizitaka sasa, kwamba wanavyuoni wa Kiislamu wamekusanyika katika ile majma fiqh ya Kiislamu, wamesema kwamba iwapo watu wa falaki watathibitisha kwamba hakuna mwezi, mwezi haiwezekani kuonekana, basi akitokea mtu kasema mwezi kauona, hakubaliki ushahidi wake. Hilo wanavyuoni wamelizungumzia na wakakubaliana, takriban wamekubaliana. Kama wako waliokufuata waliokuwa wamepinga ni hao Wasaudia wachache, lakini madhehebu zote takriban wamekubaliana kwa hilo. Hawakulitaka hilo wao, lakini siku ilipotokezea kwao wakatoa sababu hiyo hiyo kwamba wanavyuoni falaki wamesema hivi hivi hivi, maana kuna mkutaka. Turudi katika swali lako, Turudi katika swali lako. Kama nilivyokuambia kwamba huwezi kufata hiyo channel madamu hawajilazimishi wao kufuata mwezi muandamo hapo hapo. Kwa hivyo kuna hali ikiwa katika nchi hiyo mwezi inawezekana kuonekana kwa vyombo, bisharti kwamba vyombo hivyo sharti yake viwe mikononi mwa Waislamu, sio mikononi mwa wasio Waislamu. Mikononi mwa Waislamu wanatumia vyombo hivyo kutazama mwezi. Ikiwa hawakuona katika nchi hiyo, basi mtatimiza siku 30 kama kawaida. Lakini ikiwa ndio hali ya maisha yote mwezi hauonekani, ndio kawaida nchi kwa maisha yote mwezi hauonekani, taadhar, hakuna uwezekano kuonekana mwezi, basi mutafata nchi ya karibu kabisa iliyo karibu na hiyo geographically, na ambayo mwezi wake unakuwa hali yake ni mu'tadil, yani inawezekana ya kati na kati, mwezi unaonekana kwa kawaida na hamjapishana sana kwa hamjapishana masaa, yani sije kwa huu kumchana kule usiku. Nchi ambayo kwamba iko karibu na nyie na mnalingana na nyinyi, ikiwa hauonekani maisha yani ndio, lakini sidhani kama ongeza mwezi haonekani maisha, bila shaka kuna wakati inaonekana, wakati haonekani. Kwa hivyo hapo ninyi mtatazama kwa vyombo vya mkono mwa Uislamu, ikiwa hawakuona mtatimiza siku 30, hamtofunga. Taban hili limeshapita tena, lakini tena kwa ajili ya siku zinazofuata. Kwa hivyo hiyo Islamic Channel msifate kama anafuata Saudia wao, kwa sababu hatujambo tufuate Saudia, wala hakuna ushahidi katika Uislamu kamwe, wala ushahidi kwamba tufuate mwezi wa dunia nzima ni ushahidi hauna kichwa la miguu, ni watu tu basi. Hata hao maulama wa Saudia hawasemi hivyo sasa hivi. Maulama wa Saudia wote sasa hivi wanatoa fatwa kwamba kila watu wapate mwandamo wao. Ndio fatwa ya kibar ulama ya Saudia, hayat kibar ulama. Na hata Bin Bazi fatwa ya mwanzo alibadilisha, akaja katika fatwa hii kwamba watu wafuate mwezi wao wa mwandamo nchi yao, na Bin Uthaymeen hivyo hivyo. Hawa Afrika Mashariki hapa hawa ni wakaidi tu, ukaidi. Wanapenda ile kushindana ukaidi basi.
Na si wao tu, wako nchi nyingi Wahabi, kwa sababu wao wanalazimisha kwamba watu waelekeze nyuso zao kule Saudia, yani fikra zao. Kwa hivyo naona mwezi kwenda Masudia tayari wanaofuata. Lakini hao maulama Masudia hawatoi fatwa hiyo. Sasa nyinyi mnamfuata nani? Iko wale maimamu wenu wote wakubwa wakubwa hasemi hivyo, mashehe wenu wote. Nyinyi mnasema hivyo, mnamfuata nani? Tena hakuna ushahidi katika hadithi wala hakuna ushahidi katika aya. Hadithi ziko vinginevyo, umefahamu, na aya hazina ushahidi kwamba tufuate pahala gani, lakini katika hadithi ziko vinginevyo kama tulikuwa tumeelezea jambo hili. Kwa hivyo fateni nchi yenu mlio, kama ambavyo kwamba mnasali kwa kufuata wakati wa nchi hiyo, vivyo hivyo mnafunga kwa kufuata wakati wa nchi hiyo. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.